Ndugu zanguni Waislamu, kitendo cha mwanaume kufuga ndevu zake na kuziachilia ndevu zake, hiyo ni katika alama kubwa kabisa inayokutofautisha wewe na dada yako, wewe na mke wako, wewe na shangazi yako, wewe na wengineo wengi katika akina mama. Hiyo ni katika ishara kubwa zenye kuwatofautisha jinsia hizi mbili. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielekeza jambo hili kisheria lifanywe vipi. Ziko nywele ambazo zinatakiwa zinyolewe, ziko kama vile natful ibti, kunyoa nywele za kwapani, kunyoa nywele za sehemu za siri, hizo zinanyolewa. Huo ndio utaratibu wa kisheria. Aliyeyafundisha hayo ni ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama wataka kunyoa nyoa, nyoa hizo ndevu, ziachie. Lakini cha ajabu ni kwamba baadhi ya watu sasa hivi wamekuwa na muamko wa kuzifuga ndevu. Ukiangalia mitaani uko utakuta vijana wengi wafuta bangi, wahuni, wamezifuga ndevu zao. Wanamuiga nani katika hilo? Wanamuiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? La wallah, hawajaamua kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawaiga wale watu maarufu kiulimwengu wa ovu, wasanii mbalimbali, waigizaji mbalimbali. Kwa mmeacha kumuiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwawaiga watu waovu kabisa. Ni jambo la kusikitisha kabisa. Inatakikana tuwafundishe watoto wetu wajue ya kwamba kufuga ndevu ndiyo wanaume, ndiyo arrujula, na kuzikata na kuzinyoa ndevu ndiyo ishara ya wewe mwanaume kujifananisha na wanawake. Na ndio maana wanawachuoni wana maneno makali sana dhidi ya wale watu ambao wanaozikwangua kwangua ndevu zao.